Hello team, how are you? Oh, so namna kuweza ku-add coin mpya, unachotakiwa kufanya ukiingia kwenye page yako ya RoyalQ, unakuja kubonyeza hichi kijumlisha hapa ambacho nimekizungushia hichi kijumlisha. Ukishakibonyeza hicho kijumlisha, hakikisha kwamba app yako kwanza ipo updated kule Play Store. Then utakuja hii sehemu hapa ya spot, utabonyeza hapa kwenye spot kwa sababu sisi tunafanya spot market. Bonyeza hapa kwenye spot, utakuja hapa kwenye hii sehemu hapa, utabonyeza hapa kwenye all hapa chini kushoto. Then ukishabonyeza hapa kwenye all ukatiki hichi kiboksi, itaonyesha coin mpya. Unaona sasa hivi wame add na add coin mpya kila siku. So ili usipishane na maokoto kwa kukosa kuziona signals zinavyotumwa, unatakiwa uweze kuzi add. Then utakuja hapo utabonyeza add, utabonyeza hapa add. Very simple like that. Ukishabonyeza add inamaanisha zinakuwa added all of them. Hata ukija kubonyeza hapa all haitabonyezeka tena, sababu zote zimeshakuwa added ambazo ni mpya. Na ukirudi hapa kwenye RoyalQ utazikuta zote. Kwa sasa hivi tuna option nyingi sana za kuweza kutrade. So kila mtu ajitahidi huwa anaangalia updates kwenye RoyalQ yake. Lakini pia hapa hivi kuna updates, hapa kuna announcements mbalimbali kila siku mpya zinatoka. Ukibonyeza hii sehemu hapa, watu ambao muingie orientation tafadhali muwe mnaingia. Ukibonyeza hii sehemu hapa hivi, hapa hivi, hapa hivi unakutana na announcements ambazo kila siku wanatoa announcement mbalimbali. Ikiwa wakitoa announcement watakuwa wanaiweka hapa. Wakisema new listing wanakuja wanakuonyesha hapa, removal notice wanakuonyesha hapa. So ni vizuri ukawa unaangalia announcements za app yako. I hope that is clear. Karibu.